Mamlaka ya Ubelgiji imekabidhi jino la kiongozi wa uhuru wa Kongo Patrice Lumumba kwa familia yake katika hafla iliyofanyika BRUSSELS. Jino hilo ni sehemu pekee ya mabaki ya mwili wake ambayo inadhaniwa kuwa bado ipo baada ya kunyongwa na kisha mwili wake kuyeyushwa kwenye pipa la tindikali mwaka 1961. Ubelgiji ilikuwa mamlaka ya zamani ya kikoloni na uchunguzi rasmi ulisema kwamba baadhi ya wanachama wa serikali yake wakati huo waliwajibika kimaadili kwa hali iliyosababisha kifo. Polisi wa Ubelgiji Gerard Soete aliyesimamia kuharibiwa kwa mwili huo alichukua jino hilo kama aina ya nyara ya uwindaji baadaye alisema. Jino hilo lililovikwa taji la dhahabu ndiyo masalia pekee ya shujaa wa uhuru wa Kongo Patrice Lumumba. Alipigwa risasi na kikosi cha kufyatua risasi mwaka 1961, kikiungwa mkono kimya kimya na utawala wa kikoloni Ubelgiji, mwili wake ulizikwa katika kaburi fupi. Lilichimbwa na kusafirishwa kilomita 200 sawa na maili 125, akazikwa na halafu tena akafukuliwa na baadaye akakatwa vipande vipande na hatimaye kuyeyushwa kwenye pipa la tindikali. Kamishna huyu wa polisi wa Ubelgiji Gerard Soete pia alizungumzia kuhusu jino la pili na vidole viwili vya maiti, lakini hivi havikupatikana. Soete ambaye alitunza vipande vya mwili alielezea pia kuhusu tabia ya maafisa wa kikoloni wa Ulaya ya kuamua kurejesha masalia ya mwili nyumbani. Lakini pia hatua hiyo ni udhalilishaji wa mwisho mwanaume ambaye Ubelgiji ulimchukulia kama adui. Soete ambaye alionekana katika makala mwaka 1999 alielezea jino na vidole alivyovichukua kama aina ya nyara ya uwindaji, lugha inayoonyesha kwamba kwa polisi huyu Mbelgiji, Lumumba ambaye alikuwa anaheshimiwa kote barani Afrika kama sauti inayoongoza ukombozi wa Afrika, alikuwa binadamu wa kudharauliwa. Kwa binti yake Lumumba Juliana, anasema swali analojiuliza ni wapo waliomuua baba yake walikuwa binadamu au la. Unahitaji kiwango gani cha chuki kufanya unyama kiasi hicho, aliuliza Juliana.